Deadbeat kila siku saa 6 na massawejapanni.
Hello.
Verolin, mambo?
Yes. Poa sana Massawe.
Niambie, uko fiti?
Niko poa.
Stori yako ni gani?
Kuna mtu anaitwa Vincent. Tulipata mtoto naye 2018 na hajai shughulika mpaka sasa. Mwezi wa 11 hivi nikaongea na Ezekiel akasema nitume credit ya 90 bob atanisaidia. Nikamtumia, tukakaa kufika Disemba tarehe 7 akaniambia nimtumie 1300, nikamwambia sina kazi, sina pesa. Akaniambia tafuta kenye utapata, nikapata 600 nikatumia Ezekiel. Ezekiel akaniambia nimetuma watu, Vincent amekubali baada ya siku 14 atasaidia mtoto. Siku 14 ikaisha, nikarudi kwa Ezekiel. Ezekiel akaniambia nipigie Vincent. Sasa Vincent ananiambia kwani ukupata msaada penye ulienda? Nikarudi nikaambia Ezekiel. Sasa ikafika tena mahali Ezekiel akasema ako holiday. Sasa tumekaa hivyo kupigia Ezekiel, sasa baada anipigii tena simu. Sasa sijapata msaada na mtoto anafaa kwenda shule.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Sasa ni miaka 4 na nusu.
So mara mwisho huu baba mtoto amesaidia ni lini?
Hata hajawahi juu nilijifungua tu tuseme mtoto akiwa wiki moja mamake tu ndo alikuja, lakini mpaka saa hii hajawahi.
Okay.
Ndio.
Mlikuwa kwa setup gani? Mlikuwa mmeoana ama ilikuwa tu ni mahusiano tu ya juujuu?
Hapana, yeye alikuwa tu, mi nilikuwa shule, alafu sasa ni ile tu wazazi huwa yani hawasaidii kila kitu. Sasa yeye akawa anatusaidia na hivyo ndo nilipata tu mtoto na yeye.
Oh. Kwa hivyo mlikuwa tia mjaoana.
Hatukuwa tumeona, mi nilikuwa shule.
Una miaka mingapi?
Sasa niko na 23.
Na jamaa mwenyewe?
Aliniambia alizaliwa 1990. Sasa wakati nilimuulizia,
Okay. Anaitwa nani?
anaitwa Vincent.
Anafanya kazi gani?
Mara ya mwisho niliuliza kazini yake akaniambia anafanya kazi ya simiti, ako Athi River Nairobi.
Okay. Na wewe unafanya kazi gani?
Kwa sasa hivi sina kazi yeyote.
Okay. So unajimudu vipi?
Ndio juu mimi niliamka mapema kusaidia mtoto, nitafutie mtoto. Sasa kwa sasa kiuno inanisumbua, siwezi fanya kazi ngumu.
Okay.
Ndio.
Aya, subiri tumpigie basi.
Ndio.
Hello.
Vincent, vipi?
Yes. Poa.
Uko fiti?
Niko poa.
Hebu ongea na Udem.
Hello.
Hello?
Sema Vini.
Poa.
Mbona umekataa kusaidia mtoto na sasa anafaa kwenda shule?
Nilikwambia nitajuaje mtoto na wangu? Sijahakikisha. So,
Nilikwambia twende DNA ukakataa, ukaniambia mimi nitafute pesa ya DNA. Si ulikataa?
but because you are just complaining. You know how you mingle with a lot of you mingle with a lot of men.
Tuna complain juu ndo baba ya mtoto.
So,
Eh?
wewe ulifanya aje?
Hello?
Ulifanya aje? Ulikuwa player. So, au nitahakikisha aje mtoto na wangu?
Nilikuwa player aje na wewe ndio ulikuwa unaniita kwenu na mtoto, nikifika unaniambia babako anakuja, nataka nikuepesha asikupate kwetu. Kidogo unaniambia nimetoroka babako niko Nairobi. Kidogo sijui nini, kidogo umeoa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Tena unaniambia hello?
Wacha tumpigie tena, naona amekata simu.
Ndio.
Hello.
Hello? Mbona unakata simu?
Ujue niko kazi. So, please tafadhali.
Sasa hiyo kazi unafanyia nani? Uliniambia umeoa, ukasema umeambia bibi yako uko na mtoto utasaidia mtoto. Hivyo ndio umekuwa ukinidanganya. Sasa ni mtoto 4 years na nusu anafaa kwenda shule. Unataka afanye aje?
Aya, okay. Fanya hivi. Wacha nikurahisishe hii maneno.
Eh?
Shida yako ni mtoto asome, sio?
Shida yangu tu ni usaidie mtoto, hiyo tu.
So, iko hivi eh? I'm not sure mtoto si wangu, but mi sitaki allegation.
Eh? Eh?
Remember, ulinichukua mpaka wa jail right? Ndio?
Umesema nili?
Ulinipeleka mpaka kwa child rights, of which hata hao hawana any evidence kujua mtoto ni wangu. Unajua hivyo? So nakurahisisha,
Lakini
nitakuwa nyumbani tarehe 27 to 31. We kuja nyumbani hivyo tu. Niko job.
Sasa nikuje kwenu, we umeshaoa. Nakuja kufanya nini kama
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello? Hello?
Vincent amekata simu, wacha tumjaribu tena. We?
Ndio.
Ati unasema mlikuwa kwa uhusiano kwa muda gani?
Tulikaa from 2017 hadi hiyo 2018 mwezi wa 10 hivi nikipata mimba.
Haya.
Deadbeat.
Hello.
Hello?
Vincent, tafadhali naomba umpatie dada nafasi ya kuweza kuzungumza nawe, eh?
Yeah. Massawe, niko na shida sana na huyu mwanamke.
Hey.
Yeye ni player, ile player ile mbaya.
Aje.
Unaona?
Play aje?
Yeye ni player ile mbaya.
Mhm.
Na sikuwa natarajia hata nitaweza fika kiwango kwamba nitafika Radio Africa nikipigiwa simu, unaona?
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
So Massawe,
Mhm.
yeye alikuwa ana mingle with a lot of men. So sina hakika yeye ni kama mtoto ni wangu.
Mhm.
Okay, we just met once. So what I can tell you ashure is that.
Mhm.
Yeah. So okay, nani sijakataa Massawe, sijakataa mtoto. Nimemwambia yeye fanya hivi, we njoo mpaka nyumbani. Tuongee na wazazi, tujue kama mtoto ni wangu, nichukue majukumu.
Mhm.
Yeah.
So wewe unashuku kwamba mtoto si wa kwako?
Yeah, naishuku tu. Sina hakika.
4 years later, Vincent, surely.
Surely, Massawe mpaka hata nimeoa.
So mbona una doubt mtoto si wa kwako?
Masawe.
Yeah?
Mbona una doubt?
Unajua yeye Massawe ukimwambia tafadhali kuja hivi na hivi na hivi haji. Sawa, ni vipi yani yeye utafanya hivyo?
Okay. Mbona hujawahi taka kufanya DNA test ujue tu ukweli huyu ni wangu ama huyu si wa kwangu?
Yeah. Aha. Mwanzo Massawe, siongea za hizi DNA ni gharama ingine ufuja, hata kama ningekuwa hivyo ni kama sitafanya.
Eh.
Mimi sina uwezo ya hiyo Massawe. I'm just a common driver.
Mhm.
Yeah.
So tufanyeje?
Mimi nimemwambia akuje nyumbani kuanzia 27 mpaka 31 nitakuwa nyumbani.
Mhm. Mhm.
Tuongee tusuluhishe hayo maneno kuliko aibu aibu ndogo ndogo. Iwapo kama mtoto ni wangu tena nitakawia mshahara yangu. Hiyo ndio naweza kuambia.
Okay. Kwa hivyo uko tayari kufanya DNA, eh?
Lakini sina uwezo. Yeah, niko tayari lakini sina uwezo.
Sasa unajua, sikiza Vincent, wewe ndio unashuku kwamba mtoto si wa kwako.
Nikamwambia kama unataka kufanya DNA kwa sababu you are just a complainant. Yeah.
So kama unashuku basi utagharamia ile kulipa ile DNA.
Aha.
Umenielewa? If not then ujue jinsi ambavyo wewe utaweza kuelewana na mama mtoto wako, ujue jinsi ambavyo utakavyomlea mpaka ule wakati utakuwa tayari kuhakikisha kwamba kwa kweli huyu ni wa kwangu ama si wa kwangu. It is only fair, Vincent.
Haya.
Huwezi kumwacha kama mlikuwa na mahusiano mkapata mtoto, huwezi kumwacha mtu tu alee mtoto peke yake.
Najua hiyo gharama Japani.
Thank you.
Najua hiyo gharama, sio eti sijui. Lakini so iwapo sasa nitakuwa nachukua majukumu ya mwanaume mwingine, ni tafadhali nielewe tu masaa.
Mhm. Mhm.
Yani utaishi aje? Hata kama ni wewe ama mtu mwingine yule, yani achukue majukumu ya mtu mwingine. So hiyo ndio ilikuwa shida, hiyo ndio ilikuwa shida kwangu.
Masawe. Hello Massawe.
Nakusikia?
Mi niko tayari juu hata wakati nilijifungua tukamuita akuje kwetu, akakataa, akatuma mama yake. Sasa mama yake kukuja, mtoto alikuwa na ile hali ya kulia. Kumbe familia yao lazima wape mtoto jina ya mtu aliyekufa ndo mtoto atulie sasa mahali yako. So kwa hiyo harakati mama yake ndo alikuja, mi nikijifungua, yeye alikataa kabisa kukuja kuona mtoto. Lakini baada ya hapo nilikuwa naenda kwao hadi hata mtoto akiwa na karibu miezi 6 nilikuwa naenda kwao, lakini akijua ule bibi yake anakuja, yeye ananitorokesha. Hadi kuna siku alinipeleka tukalala kwa nyumba ya rafiki yake, ndo ule asinipate mimi nyumbani. Sasa hivyo ndo amekuwa akinichezea. Alikuwa ananiambia niende kwao, mi natoka naenda, nakaa siku 2 3, naambiwa Toka enda fulani anakuja, ama nadanganywa, naambiwa baba yako anakuja na atanifunga hivyo. Sasa inabidi mimi natoka nikijua ni baba yangu, lakini baada ya hapo ndo rafiki yangu akaniambia, nimeenda nikachunguza nikapata kuna msichana wa Vincent anakuja.
Okay. So tunasemaje hapa Vincent?
Massawe, mi sina mambo mingi na mi nimekuwa hivyo. Akuja tarehe 27 to 31 fenya ataamua. Kuja tuongoze na wazazi wangu. Na mi sitaki nikudanganye, tulikuwa na uhusiano na yeye. Unaona? Yeah. Hapo na admit na mimi.
Mimi niko tayari, hata DNA siku hizi imekuwa rahisi Vincent.
Ni 800.
Kuna hii nimesikia ni home testing DNA kit ya 600 na mimi niko tayari, hivyo ndo nilikwambia. Ukaniambia tangu kama najisikia kama sijui nini ama nipelekee mamako juu mamako ndo alipea mtoto jina, ukaniambia nipelekee mamako mtoto kama tulizaa naye, si hivyo ndo ulinijibu wakati ya Ezekiel pia. Ukasema juu mamako ndo alikuja kupea mtoto jina ya kifamilia yenu, nimpelekee mtoto mama yako ya amulee. Na mtoto ni mdogo, 4 years na nusu, mtoto hajatoshea kuachwa popote.
Massawe, wapate mashauri ya wananchi, lakini kitu ambayo sitakataa mimi sitakataa, lakini akuje nyumbani.
Yeah.
Sawa.
Unataka kuja nyumbani kufanya nini Vincent?
Tuongee, tusuluhishe, kama ni mambo na DNA hata na sisi tufanye. Sawa. Hiyo simple tu, simple tu Massawe. Na mimi nitachukua hiyo azma.
Wewe ndio mwepesi, yeye yuko na mtoto.
Najua ako na uzito. Najua ako na uzito na mimi. Yeah, aje tu.
Massawe. Sasa kenye mimi nataka tufanye, kama ni wazazi sikatai, lakini pia akutane hadi na babangu. Juu yeye pia alikuwa anatoroka babangu, anaogopa juu babangu alikuwa na ile hasira. Nilipata mimba nikiwa shule na si kuendelea na masomo kwa sababu yake. Sasa hivyo alikuwa anayepanga babangu. Babangu akikuwa yeye anatorokeshwa Nairobi. Hivyo anaenda Nairobi ati ananiambia niliepa babako alikuwa hivi na hivi. Sasa hakuna vile tutaongea na wazazi yake peke yake tusuluhishe. Juu anataka kwao na mi babangu alihama karibu na kwao, siku hizi ako mbali. Sasa kama ni hivyo tuongee wazazi wote wakutane, mi sina shida.
Okay. Aya, hebu elewaneni saizi.
Vincent.
Pero kitu yenye nakwambia, okay, we upange mkakati.
Yeah?
Hata tunaongeanga na sistako. Pange mkakati tukuje tuongee. Kwa sababu hata tukisuluhisha hapa redio hatuwezi tusaidiana. Ni kujitolea tu. Njoo tuongee.
Sasa mi nataka hivi Vincent, uko na namba ya babangu?
Mimi najua uzito yenye uko nayo.
Uko na namba ya babangu?
Sina utanitumanishia kwa simu. Siko na namba yangu.
Na ile wakati nikikupigia ukaniambia babangu ametoka kukupigia saa hiyo ati hadi ukashtuka. So uliniambia babako amenipigia ndo wewe ukapiga.
Bali nipigia na 07
Sasa alikupigia na namba gani?
ya 0718 na nikipiga za hizi kwa
07?
18.
Hata ana 0718 0741 tangu.
Anyway, nitumanishie tu namba ama mtumanishie namba yangu tuongee tuelewane. Mimi nimesimamisha gari kwa barabara na naweza shikwa. So tafadhali.
Ah, ni sawa.
Massawe.
Hey.
Niko ready kulea kama mtoto atakuwa wangu. Siwezi nikakudanganya hiyo.
Okay.
Sawa.
Okay. Wacha DNA ifanywe.
Sawa, shukrani Massawe.
Sasa hivi ni shilingi 800, kwa hivyo ni rahisi na matokeo yanatoka the next day.
Haya, sawa. Haya, sawa, shukrani.
Okay.
Deadbeat.